Habari za muda huu mpenzi mtazamaji wa BOIPLUS TV. Leo tumeendelea na mtaratibu wetu ule ule ambao tunakutana na wadau mbalimbali wa michezo kuzungumza masuala mbalimbali ambayo yanagonga katika ligi yetu ya Tanzania, ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili. Na leo hii tumezungumza na mdau mmoja ambaye ni shabiki na mwanachama nguli sana wa klabu ya Simba, ambaye yeye ni mwanzilishi wa Muchacho Group Kidedea, maarufu kama Kidedea. Kama wapenzi wa BOIPLUS, kama mtakuwa mnakumbuka, miongoni mwa makundi makubwa sana ya sport ni miongoni mwa Kidedea. Na leo tumemfuata hapa, na kikubwa ambacho tumemfuata leo kumzungumzia ni swala ambalo mashabiki wa klabu ya Simba wamekuwa wakimcriticize sana kocha, wamekuwa wakimkosoa sana kocha mbinu zake. Kocha Sven Vandenbroeck ambaye ni kocha mkuu wa Simba, mbinu zake za sasa hivi na kutokana kwamba klabu imekuwa ikipata matokeo ambayo kidogo kama hayaridhishi. Sasa kama wewe mdau wa soka, Mzee Kibaja, habari ya saizi?
Salama za kazi.
Safi sana. Na kumekuwa na mashabiki wa Simba wamekuwa wakimkosoa sana kocha mbinu zake za uwanjani katika siku za karibuni. Wewe kama mwanachama mkongwe na mshabiki mkongwe wa Simba, wewe unaweza ukazungumzaje swala hili?
Ni kweli sisi tunaona wakati mwingine akipigiwa kelele, toa huyu ingiza huyu, lakini wanashindwa kuelewa kwamba mpira walimu ndo tulowakabidhi, wao ndo wanakaa na vijana wale kwa training kila kitu. Kwa hiyo anajua huyu falsafa yake acheze na yupi na kwa muda gani. Sasa sisi Tanzania kwa bahati mbaya sasa hivi wote tumekuwa walimu. Kwa hiyo hilo linaonekana kwa kocha wetu anapigiwa kelele, lakini kwa upande wangu mimi kimpira ninavyoona anayoyafanya yeye, sisi kikubwa ni matokeo. Unaona matokeo tunayapata basi. Lakini sasa tukianza kumuingilia yeye kocha hafai afanye hivi, tutakuwa tutasumbuka zaidi na zaidi na tutofanikiwa yale malengo. Mimi najua Mo pamoja na bodi target yao kubwa ni kwamba kwa vyote mkataba wake ule bwana utazungumza kwamba utufikishe wapi. Sasa labda tuangalie tutafika wapi, yeye hapo atakapotufikisha, kama hajafikisha katika yale malengo ambayo walokubaliana na mkataba, tutasema hapa kocha hatufai na ataondoka mwenyewe. Lakini sisi tunavyoshindikiza inakuwa tofauti na vile ninavyoona.
Moja ambayo issue ambayo mashabiki wengi wamezungumzia ni kwamba anatumia mshambuliaji mmoja. Mara nyingi amekuwa akimtumia John Bocco, ambaye katika hizo mbinu zake za kumtumia mshambuliaji mmoja ndio Simba amekuwa akipata labda matokeo machache, tofauti yale magoli mengi kama angekuwa anavyotumia mashabiki, anavyotumia washambuliaji wawili Bocco na Kagere au Mugalu, kitu kama hicho. Labda wewe hili la kutumia mshambuliaji mmoja wewe unalizungumziaje?
Labda nizungumze kitu kimoja kwa muono wangu mimi ni kwamba pale anapotumia mshambuliaji mmoja, yani watu wanashindwa kuelewa nini kazi ya Bocco mle uwanjani. Bocco kama unamtazama vizuri ni mtu ambaye yeye Bocco anarudi sana kusaidia kati pale na huwa anakwenda mbele. Kwa hiyo tukipata goli moja, angalia, je, hilo goli moja linarudi? Goli moja alirudi, ina maana kwamba wanakaba zaidi. Kwa hiyo kikubwa ni matokeo. Na mpira sasa hivi, falsafa sasa hivi duniani kote ukiangalia hakuna timu inayotumia washambuliaji wawili. Kwa hiyo washambuliaji wa pembeni wanakuja naingia kati, na hata huko nyuma tulikuwa tukifunga magoli yanafungwa na mawinga. Hayo wanasema manne manne. Kwa hiyo sisi manne sijui matano. Tuangalie wapi, lakini si sababu kwamba kwa nini anamchezesha mshambuliaji mmoja. Je, matokeo hayapatikani?
Na ukiangalia sasa hivi timu imesafiri, iko Zimbabwe kule inajiandaa na mchezo wa Platinum kesho kutwa Jumatano. Labda kuelekea mchezo huu, kwa jinsi unavyoangalia na historia ya michuano ya kimataifa kwa klabu ya Simba, unaweza unauzungumzaje mchezo wa Jumatano?
Mchezo utakuwa mzuri kwa sababu wale Platinum ni timu nzuri, ishaingia kwenye makundi mara nyingi tu, unaona mpaka mwaka jana. Kwa hiyo mchezo utakuwa mzuri, ila ninachozungumzia kwamba kwa upande wa timu yetu ya Simba, Simba nao kadri muda unavyokwenda na siku zinavyokwenda tunazidi kupata uzoefu na michuano tufanyeje, tuingie kwa mbinu zipi. Kwa hiyo pambano nadhani litakuwa gumu, naona, na matokeo yanaweza yakatokea yoyote yale. Kwenye mpira kuna matokeo matatu, kuna draw, kufungwa na kushinda. Kwa hiyo chote kitakachotokea tukipokee na sisi tuangalie mbele tunafanyaje.
Tukirudi kwenye ligi kuu, msimu huu unaona wapinzani wenu wa jadi Yanga wako kwenye kiwango bora sana, mpaka sasa hivi wanaongoza ligi, wana pointi 40 na wamecheza michezo 16 bila kufungwa. Labda unakizungumziaje kikosi cha Yanga cha msimu huu?
Yanga si timu mbaya. Yanga ni timu nzuri na imesajili kwa malengo na nia na akili yao wapenzi mpaka viongozi, kwamba mpaka wachezaji ni kwamba wachukue kombe. Ila si tuseme kwamba tutapambana nao. Ni kweli hawajafungwa, lakini mpira hauko hivyo. Mpira una matokeo katili. Siku yoyote unaweza ukakuta nao wamefungwa. Unaona? Kwa hiyo hili swala linaweza ikatokea, ila niwasifie na ni pia pamoja na kuwasifia tu ni kuambia kwamba wawe wavumilivu namna fulani, kwa sababu hata hapo kwa kocha walikuwa wanaanza kupiga kelele hatupati sijui bao moja moja ushindi gani, lakini sasa hivi wanashinda 3-2, unaona bana. Kwa hiyo kocha kadri anavyokaa ndivyo anavyopata uzoefu na timu, kwa sababu analeta watu wa timu, anajua hawa timu hii watacheza, ndo kama vile matunda tunayaona, lakini wasibweteke wakaona si labda tumesinzia, si tunakuja.
Wanadhani labda huu ndo msimu wao wanaweza wakawavua ubingwa msimu huu kwa jinsi unavyoangalia?
Kwa jinsi ninavyoangalia ligi bado, kwa sababu hata Azam naye anaweza, ana nafasi ya ubingwa pia. Kwa hiyo na mimi kupokonywa tonge mdomoni hivi hivi si rahisi, nitapambana tu. Nitapambana, chochote kitatokea.
Labda kiujumla ukiangalia labda ligi ya msimu huu ikoje, kwa sababu tumeona hata timu ambazo zilikuwa hazipewi nafasi kwenye labda zitafanyaje, timu za katikati zimekuwa zikifanya vizuri mpaka zile timu za chini zimekuwa zikifanya vizuri. Kama utakumbuka mchezo uliopita wa Simba na Mbeya City ambao wale wako kwenye mkia, lakini Simba alipata ushindi ambao wa mwembamba sana na mechi ilikuwa ngumu sana kwa upande wa Simba. Labda unazungumzaje ligi kwa ujumla?
Ni kweli ligi safari hii ni ngumu, na ugumu unakuja kutokana kwamba kwanza vijana sasa hivi ni washukuru wachezaji wa Kitanzania wanaanza kujitambua tambua. Kwa hiyo lazima wanapokutana na timu hizi mbili za Yanga na Simba, hata Azam, lazima wakaze misuli, wajionyeshe kwamba na sisi kitu gani tunachotafuta na tuna uwezo wa kuzichezea hizi timu pindi zitakapotuhitaji. Kwa hiyo ligi ya mwaka huu itakuwa na upinzani. Na hii upinzani hii raundi ya kwanza, lakini raundi ya pili itakuwa na ushindani sana. Unaona?
Muchacho Group ni miongoni mwa magrupu ya mwanzoni kabisa ya klabu ya Simba. Magrupu ya mwanzoni kabisa ya klabu ya Simba, lakini kwa sasa hivi ile nguvu yake mliokuwepo nayo kipindi kile miaka ya nyuma na sasa hivi ni kama vile haipo. Labda kitu gani ambacho kimesababisha Muchacho labda haina umaarufu ule kama ilivyokuwa zamani?
Ni kweli Muchacho tulikuwa maarufu na bado tupo maarufu, lakini baada ya kuona kwamba ile wafadhili tu wamekuwa watokee kwetu, wamekuwa wametukatia laini. Kwa hiyo sisi tukaona ile tusichange change sana kupitisha mabakuli, tukairudisha kwa wananchi. Yaani tumewarudishia wananchi na upande wao waweze nao kuendeleza Simba pale itakapokuwa wanapotaka ifikie. Kwa hiyo kwa bahati nzuri nimeongea na mzee, tukaamua tuwafungulie tawi. Linaitwa Wakali wa Manzese Bakhresa, liko pale Ng'ambo. Kwa hiyo na wale wakanipendekeza mimi niwasimamie kama mwenyekiti wao wa muda. Kwa hiyo tuko nao, lakini heshima Muchacho iko pale pale kwa sababu wamezaliwa ndani ya Muchacho.
Na sasa hivi tunavyozungumza labda Muchacho ina wanachama wangapi, au hilo tawi la sasa hivi ambalo limefunguliwa ambalo unalisimamia kwa muda liko na watu wangapi na limefunguliwa lini na lina muda gani mpaka sasa hivi?
Limefunguliwa lina mwaka mmoja na sasa hivi, na lina wanachama wasiopungua 40 kama na tatu hivi, unaona. Na tunaendelea kuwatengeneza ili Simba iwe na wanachama wengi, unaona. Kwa hiyo tuko katika hatua hiyo, lakini Muchacho kama Muchacho ndo waanzilishi na hatutoacha hata tukija uwanjani bendera ya Muchacho na Wakali wa Manzese.
Na kwa sasa hivi labda mna mipango gani sasa kurudisha ile Muchacho ile ya zamani, kidedea ile ya zamani ambayo tumeizoea, au kiachana tu na ile swala la kuanzisha labda tawi, labda kuhakikisha kila mechi mnaenda uwanjani tu tunawaona kama ilivyokuwa zamani, labda mna mipango gani?
Mipango ipo, huwa tunakuja mikoa, tunakwenda uwanjani kama ninavyokuambia, tunakuwepo pale uwanjani, lakini huwa tunapenda kukaa kwenye jua kali kule kwenye mpira maendeleo, na sisi huwa tunakaa kule, tunaenda. Kuna baadhi ya mechi tu huwa tunafika, na baadhi ya mechi na kwa wale vijana watakuwa tunapopata salio wanakuja. Salio kama limekata basi Huwa tunaangalia mechi gani hii ina umuhimu, watu wenu. Unajua changamoto ya utafutaji imekuwa mgumu sasa hivi.
Bana, nikushukuru sana Mzee Kibaja kwa muda wako, kwa sababu tumekufuata ofisini, lakini umetupa nafasi ya sisi kuongea na wewe, umetuthamini, tunashukuru. Na sisi kiukweli tunakupa nafasi yani kwa ajili ya, kwa sababu tunajua wewe ni miongoni mwa watu muhimu na ni miongoni mwa watu walikuwa wanachagiza sana katika maendeleo ya soka hasa katika klabu ya Simba. Labda neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba na jinsi unavyoona, lolote lile unaweza kuzungumza kwa mara ya mwisho.
Mimi niwaambie mashabiki na wanachama wenzangu kwamba si vizuri kwanza kupiga kelele mchezaji au kumpigia kelele kocha. Tutulie, tuangalie cha msingi kikubwa ni ushindi tunapata, basi tuangalie yajayo, lakini tusianze kuhamanika sasa hivi huyu wakamkosoa huyu, hapana. Si.
Mtazamaji wa BOIPLUS TV, tumefikia mwisho katika mahojiano na Mzee Kibaja, na tutaendelea kuwatafuta wadau mbalimbali wa soka, michezo mbalimbali. Kama tunahitaji kitu ambacho tunahitaji ufafanuzi, labda chochote kile, lazima tutakuwa tunamtafuta mdau ambaye yeye atakuwa ni muhusika wa moja kwa moja. Kama tulivyozungumza, mashabiki wa Simba wamekuwa wakilalamika sana kuhusu kocha, upangaji wa timu na vitu kama hivyo. Tumemfuata mkongwe, amezungumza ya kwake na tunawaletea kwenu. Na kufika hapo ndo mwisho. Tuendelea kufuatilia mambo kama haya, kuonana na wadau wa soka, wadau mbalimbali wa michezo kwa ajili ya kutoa maoni yao. Jina langu naitwa Bakari Kagoma, nyuma ya kamera yupo Jumanne Makambi ambaye ndo amesimamia production yote. Usikose kusubscribe kwenye channel yetu ya BOIPLUS TV, tufuatilie kwenye Instagram page yetu ya BOIPlus, tufuatilie kwenye Facebook tunatumia BOIPlus, na Twitter pia tunatumia BOIPlus. Asante kwa muda wako.